Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale unapotutazama, bila shaka mzima na umekuwa na mapumziko mema ya sikukuu ya Pasaka, na kwa wale kidogo ambao pata changamoto, basi tunaombea heri ili mambo yawe mazuri na waweze kufurahia maisha na mapumziko haya ya sikukuu. Mimi ni Juliet Robert, karibu sana katika kipindi cha Kumekucha asubuhi ya leo. Tufahamu kwanza yaliyopewa kipaumbele katika magazeti ya leo kama ilivyo kawaida katika kurasa za mbele, likadhalika kurasa za nyuma ambazo mara nyingi hubeba habari za michezo na burudani. Karibu sana mtazamaji, na tunaye Victoria ambaye anatusomea hayo magazeti ya siku hii ya leo. Viki, habari za asubuhi?
Habari ni salama, siku kwako Juliet.
Salama kabisa, karibu endelee.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti, ikiwa ni Jumatatu ya Pasaka. Wajuzi wa lugha ya Kiingereza wanaita Easter Monday. Tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa mbele, nondo za maaskofu waona shida vyuo kutoa shahada bila kuwekeza nyumba za malezi na makuzi ya vijana, wachambua madaraja ya malezi na tatizo liliko, wataka upatanisho kwa jamii na Mungu, Watanzania kujenga utamaduni wa kusameheana na kupatana ili kuimarisha taifa. Habari ipo ukurasa wa 2 na wa 7, na hapa imeambatana na nukuu za viongozi mbalimbali wa dini akiwemo Askofu Agustino Shao, Askofu Jackson Sostenes, Askofu Dr. Frederick Shaw na Askofu Dr. Eliona Kimaro. Takwimu za ugonjwa wa kisukari Zanzibar za shtua, habari ipo ukurasa wa 3. Yaliyojificha ugonjwa kutopata dawa vituoni, habari ipo ukurasa wa 4. Imani potofu zinavyochelewesha matibabu ya saratani kwa watoto, habari ipo ukurasa wa 19. Moto simu 2000 ulivyoacha majonzi, Rais Samia agiza hatua za haraka, habari ipo ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Maaskofu wataka umoja na upendo, waonya uvunjifu wa maadili na vitendo vya ukatili. Habari ipo ukurasa wa 2 ikiambatana na habari picha inamuonyesha mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Alex Malasusa akisalimiana na waumini baada ya ibada ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa kuu la Azania Front Posta jijini Dar es Salaam. Polisi yatoa onyo kali wanaozusha kupoteza nyeti. Habari ipo ukurasa wa 20. Mpaka sasa 25 mbaroni tuhuma mauaji ya Mwalimu Sumbawanga, na polisi kuanza msako wanaosambaza taarifa na kurekodi vichekesho. Mtandao wa utapeli wavunjwa huku vijana 87 wakiokolewa. Habari ipo ukurasa wa 20. Vyombo vya ulinzi vyatajwa nguzo ya amani nchini. Habari ipo ukurasa wa 4. Mradi wa ekari 1300 umwagiliaji Makambako kuinua wakulima. Habari ipo ukurasa wa 15. Na fisi amshambulia na kumuua mtoto mwaka mmoja. Habari ipo ukurasa wa ndani gazeti hili la Habari Leo. Uhuru kweli daima, maaskofu wabeba ajenda ya umoja, yumo Malasusa Kinyaiya, wasema ni msingi wa ustawi bora wa taifa. Habari po ukurasa wa 2. Hapa pia pana habari picha inamuonyesha ni mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Askofu Malasusa akiongoza ibada Pasaka katika kanisa la Azania Front Dar es Salaam. Na hapa kuna nukuu anasema, anapofufuka Yesu itukumbushe na sisi kufufua mazuri ambayo Mungu ameyaweka katika familia, maisha yetu, taifa letu, ikiwemo kutetea umoja wa kitaifa. Moto soko la mawasiliano, Rais Samia ataka uchunguzi wa haraka. Habari po ukurasa wa 3. Wanasaikolojia polisi wafichua sababu katili. Habari po ukurasa wa 5. Korti ya mwachia huru aliyefungwa miaka 30. Habari po ukurasa wa 16. Polisi watia mguu sakata la nyeti za wanaume. Habari po ukurasa wa 6. Watanzania watakiwa kusamehe ili wabarikiwe. Habari po ukurasa wa 15. Serikali kuendelea kuenzi mema ya hayati Mwinyi. Habari po ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Mwananchi ukurasa mbele, viongozi waonywa uchu wa madaraka, yaelezwa namna uchu huo unavyowafanya kuwa waoga, waongo. Askofu ataka viongozi wa serikali kukosolewa kwa njia za staa. Habari po ukurasa wa 4. Ni habari picha tena inamuonyesha Dr. Malasusa, kiongozi askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, akisalimiana na waumini mara baada ya ibada ya Pasaka iliyofanyika kanisa la KKKT Azania Front Posta. Marekani ilivyomwokoa mwanajeshi wake ndani ya ardhi ya Iran. Habari po ukurasa wa 16. Mijadala isiyo na tija yatishia ajenda muhimu za taifa. Habari po ukurasa wa 3.
Utoaji dawa kielektronic tumaini jipya kwa wagonjwa, habari ipo ukurasa wa 16. Simulizi soko la simu 2000 lilivyoteketea, habari ipo ukurasa wa pili, utapata simulizi nzima ya madhira hayo yaliyowapata wafanyabiashara wa pale mawasiliano ama simu 2000. Daily News kurasa wa mbele. Ujumbe wa umoja amani watawala Pasaka, habari ipo ukurasa wa tatu wa gazeti la Daily News. Samia fariji wafanyabiashara baada ya moto kuteketeza vibanda zaidi ya 500 simu 2000, habari ipo ukurasa wa tatu. Zanzibar waenzi viongozi wa zamani kwa dua, habari ipo ukurasa wa tatu. Na Waziri Mchengerwa agiza ugawaji dawa kielektroniki, habari ipo ukurasa wa tatu. Gazeti hili la Daily News akiwaagiza pia uboreshaji wa huduma za kifamasia ili kuhakikisha wagonjwa wanapata dawa. Na Tarangire hifadhi bora ya kaskazini wakati wa kiangazi, habari ipo ukurasa wa 8 wa gazeti la Daily News. Hili huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. The Citizen ukurasa mbele, viongozi wa dini waonya mgawanyiko na mmomonyoko wa maadili ni katika ibada ya Pasaka, habari ipo ukurasa wa pili, ikiambatana na habari picha inaonyesha waumini wa kanisa la Moravian wakiwa kwenye ibada ya maombi. Ni wakati wa ibada ya Pasaka huko ni Moshi mkoani Kilimanjaro. Serikali kukabili uhaba wa dawa kwa teknolojia, habari ipo ukurasa wa tatu wa gazeti la The Citizen. Lakini pia ukurasa wa 8 una habari unaosema hiki ndicho Wachina wanataka katika ulimwengu huu wa kibiashara. Habari ipo ukurasa wa 8 gazeti la The Citizen, hili pia huandika kwa lugha ya Kiingereza. Na The Guardian ukurasa wa mbele, vijana msipoteze matumaini, kuweni wabunifu, ni kauli ya Askofu Shao. Na habari nyingine, mwalimu wa uawa katika tukio linalohusishwa na uchawi huko mkoani Rukwa. Ni miongoni mwa haya matukio yanayodaiwa wanaume kupoteza sehemu zao nyeti. Wananchi Iramba wapatiwa matibabu ya macho bure. Habari ipo ukurasa wa 6. Vijana wa Kitanzania wang'ara kwenye hisabati. Habari ipo ukurasa wa 5. Gazeti la The Guardian. Mtazamaji, tuzigeukie sasa habari za michezo na burudani, tujue yale yalojiri huko viwanjani. Mwananchi michezo, Beka ashtukia jambo Simba. Huyu ni kocha wa wanamsimbazi. Singida yavunja benchi la ufundi. Hizo ndizo habari kubwa mbili za michezo gazeti la Mwananchi. Uhuru kweli daima, mbio za ubingwa ligi kuu, nguvu ya ushindi. Kocha Yanga awapigia saluti nyota na mashabiki. Habari ipo ukurasa wa 19. Mechi mbili zaongeza utimamu Serengeti Girls. Habari ipo ukurasa wa 19. KPzo mwimbaji wa Singeli mwenye machungu, hayo machungu yake ameeleza ukurasa wa 12 hapa wa gazeti la Uhuru. Chobwedo atakata TRA ikiua Singida na wajue nyota watakaokosa kombe la dunia. Habari ipo ukurasa wa 10. Kichapo cha Ishtua Fountain. Habari ipo ukurasa wa 19 gazeti la Uhuru. Dar City andika historia Afrika. Hii ni timu ya mpira wa kikapu. Hii ni baada ya kufuzu kucheza robo fainali ya ligi ya mpira wa kikapu Afrika 2026. Hii ni kwa mara ya kwanza. Singida Black Star yatimua makocha ikilala 2-0. Pedro asema licha ya majeruhi wengi tunawaza ubingwa. Hawa ni wananchi. Pedro ni kocha mkuu wa Yanga na anasema licha ya majeruhi wao wananchi wanawaza ubingwa. Tunu halisi, mshindi wa tuzo ya chipukizi ya Basata, habari ipo kurasa 21. Kambi ya Serengeti Girls Tunisia yaimarisha kikosi, habari ipo kurasa 23. Gazeti la Habari Leo. Nipashe michezo, Edna Lema, tuilinde bila amani hatutoboi, habari ipo ukurasa wa 23 kwa urefu zaidi. Pedro akerwa Yanga ni kutokana na kuilinganisha na misimu mingine. Huyu ni kocha wa Yanga amekerwa Baadhi ya watu kulinganisha timu ya msimu huu na misimu iliyopita. Na hivi ndivyo ambavyo habari picha inavyoonekana. Na tuhitimishe na Mwanaspoti iliyoandika habari za burudani na michezo. Ukurasa wa mbele, Beka ashtukia mchongo. Habari ipo ukurasa wa pili na watatu. Ukitaka kujua mchongo gani ameshtukia Beka, jipatie gazeti la Mwanaspoti. Mastaa wa mtaja Feitoto, Fofana afichua ofa ya Yanga, aigusia Simba. Hizi ndizo habari ukurasa wa mbele. Rekodi mpya Dar City, habari ipo ukurasa wa pili. Ni timu ya mpira wa kikapu kama nilivyokujuza, na imeshafuzu kuingia robo fainali. Arteta atoa onyo. Huyu ni Mikel Arteta, ni kocha wa Arsenali. Na ratiba ya leo TPL ni Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar saa 1 kamili jioni uwanja wa Mkwakwani. Leo Coastal watakipiga na Mtibwa Sugar hapo saa 1 jioni Mkwakwani, Tanga. Weka pesa. Hii ni habari ukurasa wa mwisho hapa, na mara nyingi hizi huwa ni za kimichezo. Hapa naona pana nembo ya timu ya Manchester United pamoja na wachezaji baadhi wa mashetani wekundu, Red Devils, Manchester United. Mayweather Pacquiao kuna utata, habari po ukurasa wa 18 gazeti hili la Mwanaspoti. Na hayo ndiyo yaliyoandikwa mtazamaji katika gazeti zima la Mwanaspoti. Asante sana kwa kutazama udondozi wa magazeti. Mimi ni Victoria Mwakisimba na kurejesha kwake Juliet.
Asante sana na mtazamaji, ni udondozi wa magazeti huo, na sasa tunapata matangazo. Tutarejea hapa na sehemu ya pili. Tutakuwa na nani leo? Endelea kusalia nasi.